Mume wangu. Ah, vipi?
Mbona kumekucha sasa?
Jua kali hata sielewi.
Ni kweli jua kali kweli kweli, na ndio kipindi chake.
Yaani hata sielewi, hapo najisikia kama sijui ache hela nikapima malaria.
Ni kweli malaria inapoanza lazima uwahi kupima kwa sababu ikikolea ni shida. Sasa la msingi acha mimi niende kazini, nikirudi nitakuachia hela ukapime.
Sasa ungeacha kabisa hela daftari kabisa pia. Nikaenda kupima malaria nenda kununua daftari kabisa maana muda ushaenda sasa hivi.
Basi haina shida. Haina shida. Sababu kupima malaria nadhani shilingi 2000.
Ha! 2000 mume wangu, malaria gani?
Kumbe ni UTI.
Kupima malaria shilingi 5,000 kwanza kabla hujamuona daktari 5,000. Kipima vipimo 5,000 bado dawa. Hao niachie 2,000 kweli mume wangu?
Hiyo sasa tufanye kesho. Kwa sababu leo sina kitu, nakuachia hii 5000 kama ulivyosema kwa sababu ya iftari tu. Lakini kesho nadhani au nikirudi jioni utaenda kupima malaria.
5,000 hii mkaa, hii tambi, hii sukari, hii unga.
Nunua tambi robo. Robo shilingi 700. Sawa.
Sawa, sawa.
Tambi robo shilingi 700. Zile za kupima zile.
Sawa mume wangu.
Usichukue zile tambi za kwenye pakiti, zile bei mbaya zile, sawa?
Sawa.
Chukua tambi za kupima robo, halafu chukua magimbi ya shilingi 1000, fungu moja.
Ndio.
Umeona mama?
Ndio.
Chukua tena nazi ya shilingi buku.
Ndio.
Unaona ile inavyoenea vizuri hiyo?
3,700.
Ehe, hapo sasa utaangalia, utachukua kamchele tena robo, utapanga panga kwa ajili ya uji.
Ha, mume wangu. Na mkaa.
Mkaa kwa vile wewe umezoeleka hapa una shida, utakopa tu. Mimi nikirudi nitalipa.
Sasa hivi kule kwa Mama Juma hatukopeshi tena, maana tunachelewa sana kulipa madeni yake.
Nenda kwa Rajabu.
Mimi nitaongeza, nitaokota hata vifuu mimi nitapikia.
Kakope kwa Rajabu kwa saiba wangu, mwambie Roja, saiba wako anasema nikopeshe mkaa shilingi 1000.
Basi sawa mume wangu, sawa.
Sawa? Ehe.
Usielewe basi urudi leo.
Sichelewi na nachukua pikipiki ya kaka kisha nani bwana Rajabu Dula. Haraka haraka nachukua pikipiki ya Dula hapo faster tu. Umeona vizuri?
Basi sawa mume wangu, kazi njema.
Tulia sasa, mwezi wa Ramadhani.
Ha, hivi mwezi mtukufu kama mume wangu bado nafikiria hivyo?
Namaanisha kwamba usijisahau ukaja kunywa maji. Sina maana nyingine.
Ha. Hey.
Unaweza kujisahau, nasikia njaa kunywa maji, mara vimaji nywi umefungulia. Alafu mimi kimya kimya sijui siri yako umefungulia.
Mume wangu.
Uwe makini hiyo masibiki ya furu.
Muogope Mungu.
Sana muogopa mno.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Inshallah. Na mimi ndo kila siku namuogopa Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, nikutakie kazi njema.
Astaghfirullah, asante.
Haya, basi kila la heri mume wangu. Ngoja mimi niende nikaandae andae vitu.
Ndio, andaa vitu na kule sokoni uende mapema.
Sasa hivi naenda sokoni. Yaani unavyoondoka hivi na mimi zangu sokoni kabisa.
Haya, ngao usiende mwana. Haya, ilo daku siku tunakula nini?
Si ndipo utakaporudi mume wangu, si umesema huna hela?
Huko nakurudi unaambia sasa unataka daku la aina gani? Kuna mchele shilingi 3000, kuna mchele shilingi 4500, ndo mchele super.
Basi.
Kuna nyama, kuna bamia, kuna njegele, kuna maharagwe. Nilete mboga gani? Nilete chakula gani au unga?
Ha, usiku tuanze kula mavipolo ya ugali. Mume wangu mimi ninachokuomba, nunua mchele kilo 1 tu na nyama nusu.
Imetosha hiyo.
Na viungo, mafuta ununue. Maana hii hapa hela ulioacha hii ni mahesabu ya asubuhi sasa hivi mchana.
Yameisha hiyo. Basi haina shida.
Haya sawa.
Hiyo masibiki ya furu.
Mchele chukulewa Mbeya unanukia vizuri.
Haina tabu.
Haya, kila la heri mume wangu.
Viatu vyangu viko wapi?
Viatu vyako si vilikuwa hapo mume wangu?
Wapi?
Ha, uzee unakunyemelea. Viatu si vilikuwa hapa na kwa mume wangu?
Si ndio viatu vilikuwa hapa. Nimevulia hapa, sivioni viko wapi?
Maajabu ya Musa. Viatu vilikuwepo hapa jamani mume wangu. Wewe utakuwa labda umeviacha chooni.
Ah, wapi? Sababu una tabia moja. Kiatu kimoja kiko punguni, kiatu kimoja kiko jikoni. Naona bwana, sielewi viko wapi. Hebu niambie viko wapi viatu.
Mume wangu viatu labda utakuwa umeacha chooni, lakini mimi viatu hapa niliviona muda sio mrefu hapa viatu vilikuwepo. Basi tufanye vimeibiwa.
Sasa atakuwa mwizi. Huyu atakuwa mwizi, atakuwa kidokozi.
Alafu basi hivi viatu vimeibiwa basi muda sio mrefu. Maana muda tunaongea hapa tunaagana viatu mbona vilikuwepo hapa mume wangu?
Kwa hiyo naendaje kazini? Basi ngoja nigaili.
Wewe mume wangu utakuwa umevisahau huko.
Au wapi? Acha nigaili tu. Nitaondoka siku nyingine.
He?
Ndio maana yake tu. Sasa viatu si ndio unajua kali hivi.
Mume wangu una nia kwenda kazini? Kama una nia kwenda kazini ningedhani ulale usiharibiane funga saa hizi.
Sasa sina nia kwenda kazini tena vikupeku sasa najua lote hili wewe.
Basi nikugevya kwangu uvae.
Mimi ni kwa demu.
He, mume wangu shida viatu shida nini?
Sasa mimi ni mbeba kwako nivae, mimi nimekuwa demu. Wizi Udokozi. Mbona sielewelewi?
Mume wangu viatu hivi hapa vaa. Siku hizi watu viatu tunashare tu mume wangu.
Ama ya.
Hivyo viatu pia vaa, unaweza kwenda kazini.
Jamani.
Katafute riziki, ukisema ukaenda ni kisa viatu vioni hapa tutakesha maisha haya. Hatutatoboa. Mume wangu vaa hivyo katafute riziki.
Sasa nataka niulize maswali huko nakokwenda. Wewe baba vipi?
Sasa nimeshare na mke wangu tu jamani, kwani kuna ubaya?
Wengine waelewa, wengine sio waelewa. Wakaniuliza bwana baba vipi umekuwa tena wewe kwenda wewe.
Leo umependeza. Mume wangu umependeza. Yaani kwanza tunavaliana size.
Alafu kibibi tuheshimiane. Ndio ndo hata kuniita shoga vipi huyu baba?
Ah, mume wangu. Usifikirie mambo haya. Sisi tunashare, mbona sisi tunavaa suruali?
Bado niweke vidole juu tu basi.
Ah, mume wangu bwana, usifikirie hivyo basi.
Basi okay.
Haya, kazi njema.
Haina shida, lakini natoka kudokozi sio mwizi. Baadaye.
Haya haya.
Wewe jamani. Ndio shoga.
Hodi. Wenyewe. Hodi. Wenyewe. Hodi. Wenyewe.
Wewe. Hayo viatu unapeleka wapi? Nini? Unapeleka wapi viatu?
Hivi.
Kumbe wewe tunalalamika kila siku tunaibiwa viatu, kumbe wewe ndio mwizi wa viatu. Leo ndio siku yako. Kibibi, mke wangu.
Mume wangu.
Ngoja ngoja. Niache. Wewe nitakuamba makofi muda si mrefu.
Sikiliza baba.
Umemwona huyu?
Kuna nini tena? Hey, kuna nini tena?
Tunalalamika mke wangu mimi navaa viatu vyako, kumbe wewe ndio mwizi wa viatu.
Mama.
Hivyo viatu unapeleka wapi?
Hivi viatu sikia, sikia mama. Mama sikia, sikia baba. Hivi viatu unaona? Nimepita hapa, nimevikagua, nimeviona kidogo vizima, lakini nataka nikazungushie uzi.
Hey.
Sasa nimekuja hapa nimeona bora ningevizungushia uzi vinakuwa imara. Ndio maana nimepiga hodi hapa nikawa naona kimya. Sasa ndo nikachukua nikapiga hodi alafu nivirudishe.
Wewe kiduku wewe. Wewe.
Ndo zako hizo, kumbuka piga ukazungushia viatu hivi.
Wewe ndio mwizi wa viatu vyangu, viatu vya hapa nyumbani.
Hiyo ndio ushahidi wako.
Usivishushe, hivi ni vya kwako.
Tulia.
Nataka niviweke hapa maji.
Ngoja kwanza, wizi umeanza lini? Una miaka mingapi umeanza wizi?
Hamna. Mimi 10.
Okay, kufa kuji makaburi uyaoni?
Nayaona lakini
Mume wangu tumchome moto.
Kuchoma moto sheria hiyo haipo. Wewe niachie mimi.
mama sikia.
Hey.
Baba.
Hakuna cha baba. Umeelewa? Hakuna cha baba. Kufa kuji makaburi uyaoni?
Afu anaonekana mzoefu huyu mume wangu, ni mzoefu mwizi huyu.
Nayaona. Hamna, hamna, hamna.
Ngoja kwanza. Wewe mtoto mkubwa.
Mimi mtoto.
Una mtoto gani wewe afu unakuwa mwizi? Mbona umekomaa?
Ni kwa huu mwili tu.
Hilo pengo au mwanya?
Huu mwana.
Mume wangu huyu tumchinje hapa hapa au tumwagie petroli tumwashe na kibiriti.
Hapana. Kumchinja sheria inakataa serikali.
Mume wangu aje kuiba nyumbani kwangu mimi kibibi naibiwa.
Na vile vile kusema vitu nini inakuwa ni shida.
Hey.
Huyu dawa yake unaijua?
Baba.
Dawa yake ni ipi mume wangu?
Tulia hivyo hivyo.
Tumfanyeje mume wangu mtoto anaiba viatu?
Baba nisamehe, mimi sirudi tena kuiba.
Huyu tena umekomaa kwa ajili ya wizi wewe.
Hamna.
Unaonekana umekomaa kwa ajili ya wizi. Na wizi unaonekana umeanzia muda mrefu.
Huyu ni mwizi.
Mama naomba msamaha.
Msamaha.
Sikiliza.
Unakuja kuiba nyumbani kwangu unataka msamaha?
Mke wangu. Hiyo sikuna jagi, tulia.
Na mama ni
Tulivu hivyo.
Kiduncho wewe. Tulia.
Hivyo hivyo.
Kuna jagi lile injika maji ya moto, tunamnyonyoa kama kuku.
Ile hipo.
Mwizi mkubwa wewe.
Hiyo ndio dawa ya waizi mume wangu. Hapo umesema. Hapo umesema.
Pumbavu.
Mume wangu subiria. Sekunde naleta maji ya moto hapa.
Hamna mama.
Wewe tunamchomea ndani humo humo. Wewe tulia.
Mama.
Simama juu. Simama juu.
Nisamehe. Nisamehe tena.
Wewe ndio maana mkweko kumwagia maji machafu hivi kwa wizi wa viatu.
Bahati mbaya.
Unanyata bahati mbaya. Pumbavu. Twende.
Mume wangu maji tayari.
Maji tayari.
Njoo ndani. Mshike.
Huyu tunambeba. Maji tayari.
Tunakunyonyoa kama kuku. Pumbavu. Wewe unakuwa mwizi mwizi. Nasemaje? Usimuone huruma sawa? Mimi naangalia ombea huko nje wote. Funga mlango. Funga mlango. Mnyonyoe kama kuku. Ndo aache wizi. Ndo maana mkweka mwagia maji machafu huyo. Kwa wizi wake linanyata kama kawaida. Kwa pumbavu.
Tulia, tulia, tulia.
Nije nikusaidie? Hiyo ndo dawa ya mwizi.
No, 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 no.